Ninaomba utulivu wako. Baada ya kuketi kwa kiti chako, ningeomba tu uweze kutulia kwa muda mfupi tunapoenda kushiriki katika neno. Amen. Thank you. Wangapi ndani ya nyumba ya Mungu anahisi kubarikiwa mchana wa leo? Amen. Supigie tu Yesu makofi mazuri. Amen. Nataka nisome neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts, mlango ni Acts chapter 6, Acts chapter number 6 verse 1 to 7. Matendo ya Mitume mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Neno la Mungu linasema, basi ikawa katika siku hizo, wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, palitokea manunguniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani dhidi ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika mgawanyo wa chakula wa kila siku. Wale mitume 12 wakakusanya wanafunzi wote pamoja, wakasema, haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu ili kuhudumu mezani. Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema, waliojawa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii. 4. Nasi tutatumia muda wetu kuomba na huduma ya neno. Yale waliosema yakawapendeza watu wote, nao wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa na imani na Roho Mtakatifu, pamoja na Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena na Nikolao mwongofu kutoka Antiokia. Wakawaleta watu hawa mbele ya mitume, nao wakawaombea na kuwaekea mikono juu yao. Neno la Mungu likazidi kuenea, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka sana katika Yerusalemu, hata makuhani wengi wakaitii ile imani. Suseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee jambo moja, msingi wa imani ya Mkristo. Msingi wa imani ya Mkristo. Je, nini msingi wa imani yako? Wewe kama mtu uliyeokoka, wewe mtu ambaye unajulikana kwamba ni Mkristo, nini msingi wa imani yako? Bwana Yesu asifiwe. Nitaongelea tu vitu vitatu. Nitaongelea vitu vitatu ambavyo vimetajwa katika maandiko yale nimesoma leo, ambavyo ndio msingi mkuu wa imani ya Mkristo yoyote. Tuseme amen. Basi watu wengi misingi ya imani zao ni kwa ajili ya vitu tofauti tofauti. Kuna mtu msingi wa imani yake ni ndoa. Alipooleka mume wake akamwambia hapana, maana umeoleka kwa Mkristo lazima uokoke. Akaamua kuokoka. Hiyo imekuwa msingi wa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine msingi wa imani yake ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia kwamba ndani ya nyumba ya Mungu kuna chakula. Wakati mtu unalemewa, unaweza enda ukasaidiwa na chakula, mtu huyo akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine, kuna kipindi fulani alikuja kwa ajili ya hiyo kuokoka kwa ajili ya chakula. Nikampayana kwa Lawrence. Lawrence akamnunulia chakula siku ya kwanza, siku ya pili tena akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Lawrence, mtu wako huyo. Tuseme amen. Lawrence akatafuta tena ma KDF akamnunulia na unga, akasema na unga, akapewa unga. Siku ya tatu akanipigia mimi akaniambia hiyo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wokovu wake alijua kwamba kuokoka ni kupewa chakula. Wewe ufanye kazi, unakaa unangoja, unapewa chakula. So yeye akaokoka. Kwa hiyo alipoona haiendelei, haifuliziki, haiendelei kuongezeka, chakula kikiisha kiendelee kuongezwa, wokovu inaisha. Kuna wengine misingi ya wokovu wao ni wazazi. Ulizaliwa wazazi wakiwa wameokoka, wewe ukaamua pia kuokoka, mpaka leo umeokoka kwa ajili ulizaliwa kwa familia wa Kristo. Tuseme amen. Kuna Vitu vingi sana katika dunia ambavyo vinachangia watu kuokoka, lakini vyote ni ubatili. Kuna mambo matatu mazuri sana ambayo yanachangia wokovu wako uimarike na uonekane. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama unavunja, ununue viwili. Mama ameshiba kweli. Umekula nini asubuhi? Ndio maana mkija kanisani mfunge. Mfunge mkija kanisani. Najua wewe mwenyewe ni kilo 70, unakula na asubuhi kiporo cha kilo 5, unaongeza na chai kilo 1, unaongeza na mahamri 4 ambayo ni nusu kilo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kanisani wewe ni kilo 100. Sasa unatuvunjia viti, viti vimepimwa haviwezi pita kilo 100, vitavunjika. So kama wewe ni kilo 100 tukuombee upunguze weight. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua hata wengine wanaokoka kwa ajili ya kunona. Tuseme amen. Kwa ajili ya afya. Aliambiwa wewe afya yako vile inakaa, okoka uone, utabadilika, utanona. Na akaokoka. Lakini alipoona ndiye anaendelea kukonda, akasema hapana, ni wokovu hapana, akaachana na wokovu. Ni nini chanzo cha wokovu wako? Uliza jirani, uliokoka kwa nini? Muulize tena, uliokoka kwa nini? Hakuwa tu wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati ambapo nilipenda kucheza hii vyombo baada ya kuonea mcheza vyombo wivu. Wakati mmoja nikiwa class 4 nadhani nilianza kucheza chombo nikiwa class 5. Nikiwa class 4 tukiwa kanisani, kuna kijana mmoja akakuja akacheza vyombo vizuri ambaye tulikuwa tu marafiki. Tuseme amen. Tulikuwa tu marafiki. Kijana akacheza chombo vizuri. Wakati wa chakula yeye akasaviwa high table, mimi nikakula maragwe. Nikasema lazima nijue kucheza chombo. Siwezi kula maragwe na watu wanakula chakula kuku. Na huko nyumbani unajua vyakula vizuri ni kuku, na kuku ina mguu mrefu karibu futi 1 futi 3 hivi. Wachana na kuku za huku ambayo hata haifiki futi 1. Bwana Yesu asifiwe. Ikanifanya nikapenda, nikaanza usiku na mchana mpaka nimefika high school. Nina sneak shuleni, ninaenda kanisani, ninaomba keyboard na nacheza, halafu ninarudi shuleni saa 8 usiku. Sijui kama hiyo ni kusneak vizuri ama ni kusneak vibaya. Nilikuwa na sneak kwenda kucheza keyboard, si kwenda kucheza dance. Lakini dhambi ni dhambi tu, si ni kweli? Dhambi ni dhambi tu. Ukivunja sheria umetenda dhambi. Hakuna dhambi nzuri. Ni kama vile nilikuwa naambia watu kuhusu uongo mzuri na uongo mbaya. Watu wanapenda, nilikuwa nadanganya tu kwa ajili ya kujiokoa. So sikudanganya, nilikuwa najiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhambi nzuri, hakuna dhambi mbaya. Dhambi ni dhambi. Ukidanganya umedanganya tu. Ukisema kweli umesema kweli tu. Ndio maana maandiko yamesema ongea ukweli, ukweli, ukweli huru. Usiseme amen. Ni wakati ngapi umeongea ukweli, ni wakati ngapi umedanganya? So yote ni dhambi. Hata kama ulikuwa unajiokoa, usiseme amen. Maana kuna ghadhabu ya kila dhambi. Na imagine dhambi zote zinaretiwa kuwa ni sawa. So wewe ukidanganya vizuri, bado yako ni sawa na muuaji ambaye ameua vibaya. Nilisikia katika runinga watu wakitoa maoni, huyo Pastor Mackenzie angenyongwa tena asubuhi, anyongwe kabisa, hata kama amekufa nyongwe tena. Tuseme amen. Kwa nini? Ati ametenda dhambi. Dhambi gani? Ameua sana. Yaani ametenda dhambi kubwa sana, anapaswa ghadhabu kubwa. Na wewe uliyedanganya si ni sawa na huyo huyo tu. Tuseme amen. Ndio maana Yesu akasema angalia boriti ndani ya jicho lako kabla hujaona kibanzi ndani ya jicho la mwenzako. Tuseme amen. Ni vizuri uangalie maisha yako, ujidadisi wewe mwenyewe. Juzi Thursday nilikuwa naambia watu kuhusu wao wenyewe kujidadisi na kualika utajiri. Neno lilikuwa limesema kwamba utajiri mwingi unapotea kwa ajili ya dhambi za watu. So watu wengi wanakemea tu mapepo, lakini wanajiachia zile dhambi. Imagine leo nimefanya dhambi na kisha nasema chanzo cha mafanikio yangu kukwama, Yesu ng'oa hiyo roho na uipige kwa jina la Yesu. Ni nani atang'olewa kama si mimi?
Maana mimi mwenyewe ndiye nimefanya dhambi, halafu nimeng'oa yule ambaye amechangia maisha yangu kuwa mabaya. Ni mimi ninang'olewa. Usiseme mimi. Angalia sana ni nini kinafanya kazi katika maisha yako. Ukishajirekebisha, pigana na wachawi sasa. Ukishajitengeneza, umejisafisha, menyana na waganga na washirikina, watakuachilia. Lakini wewe mwenyewe kama umejaa mawaa, wachana kupambana nao, maana hutaweza. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika misingi ya imani nimesema ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni sifa nzuri. Sifa nzuri. Sifa nzuri tunaipata katika maandiko. Mstari ule wa 3. Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema. Hiyo ndiyo ya kwanza. Kitu cha kwanza ili idhihirishe kuwa na msingi mzuri wa imani ni sifa zako ziwe nzuri. Amen. Unapoona sifa zako zimeanza kuchafuliwa, tafuta njia ya kurekebisha haraka. Tuseme nimetumia neno haraka, maana sifa zako zikiharibika, imani yako inakuwa hafifu. Haleluya. Hata mimi mwenyewe nimetumia mfano wa yule mtu aliyekuwa anasema kwamba nafaidika kwa dedication. Nikakwambia nimeitoa dedication ili huyu mtu aone nikifaidika bila dedication, kutengeneza sifa zangu zisiwe mbaya, kwamba huyo pastor anapenda pesa. Tuseme amen. So sifa ni kitu cha kwanza cha kutazamia. Watu wanaongeaje? Yesu akauliza wanafunzi wake, akitaka kujua msingi wa imani yake bado uko thabiti ama umetingisika. Yesu akaanza kuwauliza wanafunzi, watu wanasemaje kunihusu? Haleluya. Sikuona hata mmoja aliyesema kwamba wamesema wewe ni mwizi. Sikusikia mtu akisema wamesema wewe ni jambazi. Sikusikia mtu akisema wamesema wewe ni mhalifu. Walikuwa wanatumia majina mazuri. Wamesema wewe ni kama wewe ndiye uweza wa Mungu, ni kama wamesema wewe ndiye mwalimu, ni kama wewe ndiye wamesema wewe ndiye muweza wa yote. Akaambiwa mambo mazuri, sifa nzuri nzuri. Sifa zako zinatambulika vipi? Hiyo inaanzisha msingi wa imani yako. Usikubali kwamba sifa zako zimechafuka na hufanyi hatua yoyote, hauchukui hatua yoyote. Yawezekana itaharibu imani yako. Imefanyika hata makanisani. Watu wanaanza vizuri kwa imani, mtu anaanza vizuri katika mambo ya Mungu, lakini watu wanaanza kuchafua sifa zake. Wanasema huyu mama anajiona sana, wanasema huyu mama ni kierere, huyu mama amejifanya. Wanaongea vibaya, sifa zinachafuka. Huyu mtu anavunjika moyo, unaona amerudi nyuma hata kiimani. Kwa nini? Maana ndiye desturi. Imani inajengwa kwa sifa. Tuseme amen. Angalia mchawi ambaye amenawiri sana, anasifiwa sana kwa uchawi wake. Watu wanasema huyo ndiye sugu, huyo ndiye maliza twende, huyo ndiye fagilia. Yule mtu akikwambia utakufa, utakufa kweli. Maana sifa ambazo amepewa zimedhihirisha imani yake kwamba chenye anafanya kitafanyika kwako. Tuseme amen. Ndio maana kuna wakati nilikuwa naongelea sifa, hii ni mara ya pili ninaongelea sifa kwa njia nyingine. Kuna wakati nilikuwa naongelea sifa kwa njia ya kusema kwamba sifa kwako ni hatari. Kwa nini? Wewe unapoconcentrate na sifa, unapopokea hizo sifa na kujibebea, unakuwa umebeba utukufu ambao utukufu ni wa nani? Ni wa Mungu. Tuseme amen. Sasa geji ya sifa inakuwezesha tu kujua kwamba uko on the right track ama hapana. Sifa za nje zitaonyesha imani yako inaendelea vizuri ama inaharibika. Lakini sasa si ubebe useme wamesema mimi ni mzuri, kumbe kweli mimi nafanya kitu. Ndio unaanza kuingiwa na kiburi. Haleluya. Natumai mtu anaelewa. Kupokea sifa na kujibebea ni hatari, lakini kuchukua hizo sifa na kuzifanyia kazi ndani yako, kuangalia ni wapi imekufeva, itakusaidia kugeji imani yako.
Haleluya. Maana msingi wa imani, kitu cha kwanza ni sifa. Uliza jirani, watu wanakusemaje? Swali linakuanga bila jibu. Watu wanakusemaje? Nani anajua kile watu wanamsema? Ainue mkono aniambie. Nani anajua kile watu wanamsema ili tu prove katika nyumba hii? Nani anajua vile watu wanamsema? Watu wameogopa. Mama, watu wanakusemaje? Amen. Tuchukulie mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe kutokana na hizi sifa, unaona imani yako iko sawa ama haiko sawa? Aha. Hauko sawa. Aha. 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 Pigia huyu mama makofi mazuri. Wajua katika sifa lazima ugeji uangalie wewe mwenyewe unajiita mkutano. Sijui kama kuna mtu ambaye mkutano wake mwenyewe personal. Watu amesikia watu wamesema, jambo la kwanza nina mdomo, ambayo kila mtu si ana mdomo. Hata mimi nina mdomo. Kwani si mdomo tuko nao? Ama mdomo wa mafumbo, si kweli? Mdomo kumaanisha maneno, si kweli? So wanasema ako na maneno. Jambo la pili wanasema kwamba wewe ni mzuri. Jambo la tatu wanasema mkali sana. Amen. Mimi naona kitu cha kwanza inampunguza kiimani na at the same time inamuinua. Kwa nini? Mwenyewe anapojiita mkutano, je, katika mkutano wake anaprove hayo maneno ama anayacancel? Maana kila mtu anajijua vizuri kuliko jirani yake, si kweli? Yeye mwenyewe anaweza prove akasema, hakika wamesema nina mdomo, ni kweli nina mdomo. Sasa nifanye njia gani? Nitumie hatua gani? Maana nikiendelea na mdomo itaniangusha kiimani, si ni kweli? At the same time, katika mdomo vile watu wanasema, inamaanisha kuna watu wengi wamenitambua, basi watu wengi wanaweza kuombolewa kupitia mimi. Tuseme amen. Haleluya. Pigie huyu mama makofi mazuri. Kuna mtu mwingine anajua watu wanamsemaje. Watu wanaogopa hapo, maana watu wanajua sifa zao. Nani mwingine anajua vile watu wanamsema? Watu wanakusemaje? Haujui na unaishi tu. Ni hatari sana. Amen. Ni hatari sana. Kitonga, watu wanakusemaje? Haujui na unaishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Madam, watu wanakusemaje? Hujui. Kumbe watu wengi hawajui imani yao iko vipi. Mama, wanakusemaje? Watu wanaambia huyu mama ana roho mbaya, vile vile ni mchawi. Na wewe mwenyewe unasemaje? Wewe ni mchawi? Una roho mbaya? Inakuvunja moyo ama inakutia moyo? Inakuumiza. Msingi wa imani ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zinazoongelewa kwako zitachochea imani yako iwe thabiti ama iwe hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nina suluhisho, ama nipatie mtu mwingine nafasi ndio nikupatie suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasemaje mama wewe?